23rd of May 2025. We had an exhibition fight for rounds. Suppose Kadmat Oduor Adi taking on Jaden King. Then we had the middleweight, super bantamweight, Sarah Sega taking on Ali Donyo. And then middleweight. But shortly before that,
If you say break, it's break. Okay? The best boxer win. Okay? Let's check you.
You know, when the referee is talking, he has the order. He can suspend me. And then we had also middleweight Owen Chibira, the Matrix. The specialist in knockouts, did exactly that. And now going to do exactly what the word says. Spell the word in its meaning and the punches the opponent will get. I guess so for now, the last fight of the night.
Seconders out of the ring for round one.
Haya, ngoma ya mwisho hii imekwisha kupigiwa kipenga iweze kuanza, ikiwa na bondia nambari 11 ndani ya Afrika ya Mashariki Mussa Shuza anapiga naye Henry Kigongo Mussa Shuza kutoka Tanzania anapiga naye nambari 11 ndani ya Afrika ya Mashariki Henry Kigongo Kasujja kutoka Uganda. Anaonekana makini kweli kweli na vile mambo yalivyo hapa. Basi ndio sekunde za kwanza tu za mchezo. Kasujja anavalia kaptula ya samawi, chirizi mweupe, ili hali Mussa Shuza anapiga kaptula nyeusi. Shuza anapelekewa moto polepole, lakini kinachomponza kidogo Shuza ni kwa manake anapiga hatua za kwenda nyuma. Anapiga hatua za kwenda nyuma ilhali Kasujja anakuja kwa kwenda mbele. Mambo mawili tofauti, inakuwa ni mfukuzano tu.
Nenda wapi? Rudi hapa.
Inakuwa ni mfukuzano ulingoni hapa.
Kasujja.
Akionyesha mgongo basi atakuwa anacheza visivyo hapa.
Uzito, uzito.
Kasujja hatumii uzito hata kidogo, lakini inaonekana kana kwamba Mussa Shuza pia hatupi mangumi yake huyu. Piga magumi akiogaoga tu, kwa hivyo inatakikana aweze kusimama na kujizatiti kama mtoto wa kiume katikati ya ulingo. Shuza anamtafuta kwenye mbavu hivi, lakini bado hajampata, anamwegemeza kwenye kamba. Inaonekana hakuna mmoja wao anataka kufanya kosa la mapema, anapigwa kidevu. Inaonekana kama ataenda juu hewani, lakini Shuza anasimama tu.
Stopa, stopa.
Raundi ya kwanza inakatika.
Ring for round two.
Raundi ya pili, mfano wa mwisho wa Umeme Nights ndani ya Charter Hall Ndani mkabala na Mahakama Kuu ya Kenya mjini Nairobi, chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Ruben Ndolo. Ni mchuano wa mwisho huu, Mussa Shuza kutoka Tanzania bara akimenya pigwa kidevu na kwenda chini. Je, ataweza kunyanyuka? Sioni kana kwamba anaweza kunyanyuka. KO. Naona kana kwamba hawezi kunyanyuka. Raundi ya pili
Gwanja biwedde. Binagwanja biwedde.
inakuwa ni kazi nzito tu
Supermarket banaatera tugenda kuyitayo.
kwake Mussa Shuza, Mtanzania yule.
Bebeto egenda bazzaayo.
Kichapo kutoka kwake Henry Kigongo Kasujja, Mganda ambaye ana sifa kubwa sana katika ulingo wa masumbwi.
Ebitonde binyuma ng'oli mulabi.
Basi unakuwa ni usiku
Bikaawa nga bakutonnya eŋŋuumi.
mwema kabisa, kwa manake ukiangalia
Olaba n'abawagizi bafunye ekisa basirise. Well, that was the supposed last bout of the night. From the judges' desk, the stopper, as the name suggests, was taking on the Tanzanian in the name of Abdallah Yova.
umekuwa ni mchuano ambao umekuwa mfupi pia vile vile. Tumekuwa na mechi kama 7-8 hivi katika kadi ya siku ya leo.
No, that was the main featherweight
Tumeona mabondia wakiwa
from Uganda in the red corner.
4 5 hivi.
He was taking Mussa Shuza from Tanzania in the blue corner.
Kwa hivyo inaonyesha kana kwamba Afrika Mashariki basi inaendelea kupiga hatua katika ulingo wa ndondi. Charter Hall City Hall. Mimi naitwa Peter Kirumba nikikutakieni wakati mwema.
Yes, getting the scorecard now. Ladies and gentlemen, all from the walks of life, protocol observed. That was supposed 8 rounds, sanctioned by the Kenya Professional Boxing Commission, promoted by the Ugandan Promotional Company 12 Sports Rounds in the United States of America, Stephen Sembuya with a Stopa Kasujja. Funny enough, standing in the red corner, but he was in the blue ring boots, black stripes, black trunks. Brand, a trademark with black trunks. The scorecard now. Are we ready? Ladies and gentlemen, Kampala announcing the results now of the win by knockout in the second round. Red corner, putting on black and blue. Ladies and gentlemen, the win out, the stopper, Henry Kasujja.